Biblia iko wazi kabisa, hakuna wazo lililofichika mbele ya neno. Sasa kama hakuna wazo lililofichika mbele ya neno, inamaanisha kama una neno ndani yako, wazo lolote linalokuja, neno lolote linalokuja linapita kwenye kichujio cha neno la Mungu lililonalo ndani yako, likaguliwe, linakaguliwa, linachambuliwa. Linaweza likawa neno ni zuri, lakini makusudi yake mahali lilikotoka sio zuri. Neno la Bwana litakusaidia kujua, kwa sababu kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama huna neno la Kristo ndani yako, huwezi kusikia. Ni ngumu sana kupata ujumbe. Ndio maana ninakuhimiza kuhakikisha unasoma Biblia na unasoma Biblia vizuri. Na usisome kama vile unajua kusoma Biblia. Kumbuka kuachilia damu ya Yesu juu ya Biblia na juu ya maandiko, kwa sababu damu ya Yesu ndio inaweza kufungua Biblia. Si kitabu tu cha kawaida, ni neno la agano. Na Biblia inasema hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Sasa kwa nini wewe unataka kuanza kusoma Biblia pasipo damu, ukitegemea utaelewa huko ndani? Hakuna kitu ya namna hiyo. Jifunze kuachilia damu ya Yesu. Utashangaa kitu Mungu atakachokuwa anakuonyesha kwenye maandiko.